Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Amber Rutty. Juma Lokole, Amber Rutty, naona hapa kuna WOLPER, lakini pia ROMJONS, Romy 3D, Masha Love na watu wengine wengi tu. Tunafahamu Amber Rutty ni msanii. Amber Rutty ni msanii na hapa bwana yupo studio, alikuwa akirekodi ngoma yake mpya ambayo yuko anaitengeneza, anaipika. Unaona bwana, na katika bwana hii video maneno mengi sana ameweza kuibuka. Tunafahamu Amber Rutty ni mtu wa vituko vituko sana na ni mtu ambaye kiukweli amekaa kikomedi comedy, japo ndo hivyo ni msanii na watu wengi sana wanamfahamu kupitia jambo hilo na video zake zile mbili tatu ambazo zilitokaga kipindi cha nyuma. Haya. Sasa Juma Lokole amepost hapo video akiwa studio. Nadhani tuangalie hapo alafu tusome hapo mastaa wanasema nini.
Upatu mtaniua, Vikoba mtaniua. Mbona jana nilitoa hela ya upatu, lakini leo usumbufu umezidi, kila saa simu nyingi mpaka nitoe leo. Kama imeshindikana basi na gairi mchezo wenyewe, nipeni hela zangu. Mchezo tena mimi basi, kila saa kusumbuliwa namna hii, sikujua kama usumbufu ndo utakuwa hivyo. Mimi amenishinda leo. Ah, I'm tired. Ah, I'm so tired. Vikoba, I'm talk too much. Upatu, I'm talk too much. I'm sorry.
Hiyo kali hiyo. Hiyo unyama.
Sawa.
Inabidi urudie tena kama hiyo.
Sawa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema kwamba mdomo wako tu. Ya akaja WOLPER akasema kwamba hapoi aboi, akibuka tu bando haziendi bure. Kwamba WOLPER anasema Amber Rutty hapoi wala haboi, na akibuka tu bando zetu aga haziendi bure. Yeye akaja akasema yani I wish Insta ingelikuwa kuna kutuma voice. Mnisikie nilivyokauka kucheka. Anasema kweli hapoi wala haboi. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema ana kitu na atafika mbali. Akaja akasema producer kamatwe, huyo ni Romy 3D. Anasema producer hakamatwe. Kwa sababu kwamba na msanii wake pia ikiwezekana. Akaja akasema mbavu zangu. Akaja akasema hakika anatakiwa kamatwe. Masharavu akaja akasema wi ni mimi nacheka mpaka nakufa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna kuishia katikati hapa. Kwa sababu kwamba ukiishia katikati upendi hela zako ulizotoa ndio sheria. Yapo mwingine akaja akasema mama alitegemea atazaa joketi, mtoto ndo huyo betri limeshavimba. Huyu akaja akasema kwamba tena linachuja ila unadhurura kinyama wewe, okay? Kwa sababu kwamba kivumbi leo mtazamaji wa ITV kula chuma hicho. Huyu akaja akasema kwamba maproducer mnapata pepo kwa shida hiyo. Du. Hapa mwingine pia akaja akasema da, hiyo ni kali, hiyo nyama sana hiyo. Kwa sababu kwamba Mama Samia, pole mama, viatu vyako hamna anayeweza kuvivaa, hata Ruto atavivua, si kwa matahila hawa waliojazana nchini. Yeye akaja akasema producer jamani afungwe. Kwa sababu kwamba kikubwa producer amelipwa hela yake. Kwa sababu kwamba huyo producer naye eti kali hiyo. Yeye akaja akasema kula chuma hicho in Zomboko voice. Kwa sababu kwamba ila hakuna watu wanafiki kama maproducer. Hapo mwishoni anamsifia. Yeah, imekaa poa kabisa hiyo. Mwingine pia akaja akasema hili dishi tena ni dishi la Zuku. Akaja akasema kwamba amenishinda kijumba, I'm sorry. Mwingine pia akaja akasema mimi sina shida na Amber Rutty, ila nina ugomvi na huyo producer. Eti hiyo ni kali, inabidi irudiwe hiyo. Anasema du jamani. Pia akaja akasema hii nyimbo nitaiweka ringtone iwe inanikumbusha nisirudie kucheza kikoba. Yakaja akasema producer moto wake ni wa kipekee. Kwa sababu kwamba producer ana kitu na atafika mbali. Yakaja akasema producer mbinguni haendi, Anakuwa kama kula chuma bwana. Akaja akasema we kula chuma hicho, kwa sababu kwamba producer afungwe kifungo cha maisha. Sasa kwamba ile producer ana dhambi. Akaja akasema aende kipindi cha hawavumi ila mtangazaji atuambie, ili mtangazaji atuambie kula chuma hicho. Wengine wakaja akasema hawa watu wa vikoba wamepata mwakilishi. Akaja akasema hiyo kula kitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du vikoba I'm talking too much. Akaja akasema DJ anapitia wakati mgumu kwa sababu kwamba maproducer wetu hawa sijui kama wataiona pepo. Akaja akasema kwamba du umezidi Swahili. Akaja akasema sijapenda kabisa, hii ni dhambi. Anasema kwamba niongee nionekane nina matusi. Akaja akasema kumbe maproducer ndivyo mnavyopitiaga hizi changamoto, aisee poleni mno. Mwingine pia akaja akasema hebu amkeni mwenzenu amenishinda mie. Kwa sababu kwamba unyama mwingi sana ndugu yangu, hongera. Kwa sababu kwamba kura chuma hicho. Kwa sababu kwamba sasa anaimba nini au anafoka. Akaja akasema kwamba tumeongea na English vikoba, I'm talking too much. Akaja akasema producer ndo amezingua sana. Kwa sababu kwamba du kibao hicho. Akaja akasema kwamba du noma sana. Mwingine pia akaja akasema alivyoanza kuimba nimecheka kweli, kwa sababu kwamba producer ana kitu na atafika mbali. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ndo anaimba ama vijembe so watu wazuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba ana future na atafika mbali, kwa sababu kwamba da ujue hali inazidi kuwa mbaya, yote ni kusaka pesa, tunazidi kueuka wa Tanzania, tutafika huko tupo hoi. Mwingine pia akaja akasema kwamba chuma hicho hawavumi lakini wamo. Akaja akasema huyu ajui kuongea mpaka leo, usumbufu umezidi au usumbufu umezidi, sijui maana gani. Kwamba anasema huyu ajui kuongea mpaka leo, usumbufu umezidi badala ya usumbufu umezidi. Okay? Sijui kama usumbufu utakuwa hivyo. Anasema kivumbi leo. Mwingine pia akaja akasema huyo kama Amber Ruth basi connection ni around the corner. Akaja akasema kwamba wasikilizaji mtatua. Kwa sababu kwamba producer mnafiki eti hiyo kali. Akaja mwingine akaja akasema kwamba du Kiingereza cha Amber Ruth kimenichekesha. Kwa sababu kwamba thank you for being so generous. Mwingine pia akaja akasema kwamba Amber Ruth ni wa moto. Mwingine pia akaja akasema kura chuma hicho. Kwa sababu kwamba producer mnafiki sana. Kwa sababu kwamba du eti unyama mwingi. Kwa sababu kwamba bado mimi tu kwenda studio. Kwa sababu kwamba nimependa alivyosema hiyo kali. Bana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.